Katika maonyesho ya wakulima Zanzibar Nane Nane yameanza tarehe 1 mwezi wa 8 yanayofanyika Kizimbani. Wafanyabiashara mbalimbali wamefika katika viwanja hivyo na kuendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Tumekutana na Biraya Hamdani Hamis ambaye ni afisa mwandamizi uhusiano na masoko ZSSF ili kujua mwitikio kwa wananchi upo vipi katika maeneo hayo ya viwanja vya Kizimbani.
Kwa kweli kwenye maonesho ya Nane Nane, yani siku ya mkulima, wanachama wetu wapo wengi na mwitikio ni mzuri, kwa sababu wanakuja, zile huduma ambazo zinapatikana katika ofisi yetu basi wanazipata hapa pasi na kufika ofisini kwetu Kilimani. Kwa hiyo hapa wanaweza kuja wakabadilisha taarifa zao, waka update information zao, wakapata kadi mpya, lakini pia wakapata huduma ya kuweza kuangalia masalio yao. Lakini mwisho kabisa wanapata huduma zile ambazo kuna mambo mengi ambayo ZSSF yanafanya mazuri na wanachama wetu wanapenda kujua mambo mazuri yanayotoka ZSSF. Kwa hiyo wamepata fursa hii na wanaitumia vizuri kupata information zinazohusiana na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar.
Nimezungumza pia na baadhi ya wananchi waliofika katika maonyesho haya na kufika katika banda la mfuko hifadhi ya jamii ZSSF ili kujua wanazungumzia vipi huduma za ZSSF, lakini pia walipata nafasi ya kutoa wito kwa wananchi wengine.
Kiukweli maonyesho ya mwaka huu ni mazuri, ingawa mwaka jana nilikuja, lakini nilipokuja ilikuwa ni tofauti ya mwaka huu. Inaonyesha, ina maana kila siku zikienda au kila miaka ikienda, Wazanzibari tumehamasika kwa sababu tumejiweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya. Kiukweli maonyesho mazuri, na nawashajiisha wale ambao walikuwa hawajapata kuja basi waweze wapate nafasi ya kuweza kuja ili kuweza kupata fursa ya kuangalia yale mambo ambayo yalikuwepo. Kuna vitu vizuri na kuna mambo mazuri kabisa.
Kwa kweli nimekuja katika maonesho kujua huduma mbalimbali ambazo zinatoka katika taasisi tofauti tofauti, lakini nimeshaishika hapa na ZSSF kutaka kujua mafao yangu. Je, yanaingia? Kwa sababu ni muda mrefu sijawahi kwenda kuulizia. Kwa hiyo nimeshaishika kutaka kujua, na ni kweli kwa sababu kuna mkwamo katikati. Kwa hiyo nimefaidika kwamba nimeambiwa yatafuatiliwa na yatarekebishwa. Wito wangu kwa watu wote ambao hawajaajiriwa ni vyema kwenda kujiunga na mfuko huu kwa sababu una huduma tofauti tofauti ambazo zinawanufaisha watu ambao wameajiriwa na pia watu ambao hawajaajiriwa ama wanafanya katika taasisi binafsi.
ZSSF kwanza tushukuru bodi nzima ya kubuni miradi mbalimbali ambayo ni miradi ya kiuchumi, na wapongezwe zaidi ya kuhifadhi fedha za wafanyakazi au fedha za watu wote ambao wamewekeza au wanaweka. Kwa hiyo mfuko haujayumba, umekwenda vizuri na unasiri sana mfuko huu kwa hakika. Wao wenyewe walivyoanzia na namna wanavyokwenda na wanavyoisaidia miradi mingi ya serikali.
Hayo ni maonesho ya wakulima ambayo ni Nane Nane ambayo yameanza tarehe 1, ambaye mgeni rasmi aliyezindua rasmi maonesho hayo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Na kama unavyoona wafanyabiashara mbalimbali wanaendelea kufanya biashara zao na wananchi wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhudhuria katika maonesho hayo na kununua bidhaa mbalimbali. Nadhani nini kiongezwe katika maonesho hayo ya Nane Nane ambayo yanafanyika kila mwaka mara moja? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.